Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue nzima ya mtu mzima ALIKIBA. Tunaweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tunaweza kusema kwamba bwana ALIKIBA amefanya kitu ambacho watu wengi sana hawakukiexpect, yani watu wengi sana hawakukitegemea. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba wimbo ambao ametoa ALIKIBA wa Salute featuring Rude Boy wa P Square ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepokelewa vizuri sana kwa hapa Tanzania. Na pia vile vile ukiachana na hilo, DIAMOND Platnumz naye pia ameachia ngoma yake na yenyewe pia imeboostiwa sana, amepromote vilivyo mpaka katika mabillboard huko Marekani, lakini imepokelewa vizuri na yenyewe nyimbo inaitwa Kamata ambayo ni official video. Sasa video ya DIAMOND imekuwa na siku 3 sasa hivi YouTube tokea ipostiwe, na video ya ALIKIBA imekuwa na siku 2. Yani video ya ALIKIBA ilikuja baada ya video ya Kamata ya DIAMOND Platnumz kutoka. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana sasa hivi hapa ni kwamba takwimu zinaonyesha kwamba ndani ya muda hiyo basi ni kwamba video ya DIAMOND Platnumz ina views milioni 2,100,000 na video ya ALIKIBA ina views milioni 2,200,000, nikiwa namaanisha kwamba ALIKIBA bwana amempiga gap DIAMOND Platnumz. Na ukizingatia kwamba DIAMOND alitangulia na sio laki mbili, sasa hivi ina views milioni 2,300,000. Nime refresh sasa hivi hapa katika trending tab ya YouTube. Ukiangalia pale number 1 on trending ni nyimbo ya DIAMOND Platnumz ambapo ngoma inafahamika kwa jina la Kamata, na namba 2 on trending ni nyimbo ya ALIKIBA ambayo ina views ya nazungumzia Salute. Sasa DIAMOND yeye views wake ni milioni 2,100,000 ikiwa na siku 3, na video ya ALIKIBA ikiwa na views milioni 2,300,000 ikiwa na siku 2. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba ALIKIBA bwana anakimbiza huko YouTube, amemkimbiza DIAMOND. Sio in case of trending, ni in case of numbers, nazungumzia views. Sasa watu wamekuja wakazungumzia kidogo hili swala, wamecheka sana, maana imekuwa ni kama vile kwa mara ya kwanza kabisa kumuona ALIKIBA amempiga gap DIAMOND Platnumz. Na ALIKIBA naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video, sorry, ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram ALIKIBA kusherehekea hilo swala, akidai kwamba na yeye pia ameamua sasa aweke maroboti ili apige views zaidi. Sasa ALIKIBA ameweka video ambao akiwa na meneja wake wanafanya hivi.
Wee, wee, wee,
Yeah, so hayo hicho ndio kitu ambacho ALIKIBA alichofanya. Yani ni kama vile amepiga gap, yani amekimbia, amekimbiza kweli kweli. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na ALIKIBA anaonekana kwamba amekuwa na furaha sana. Sasa wewe unazungumziaje swala hili la ALIKIBA kumpiga gap DIAMOND Platnumz? Weka maoni yako katika comment section na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwako tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.